Siku hadi siku Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia. Sawa?
Hapana kaka, lakini mambo ya chuo hapana bwana. Kigole hapana. Kule tunahangaika tu. Mbona kuna watu wanasoma wanarudi huku hamna kazi. Sasa kuteseka, wengine wanafyatua hadi tofali kwa na degree zao. Si bora nijichange mitaani mapema.
Aisee, mitaani huko kuna mambo mengi. Nimeona watu wengi wameacha shule, lakini mwisho wa siku wanaanza kuvuta bangi, wanaanza kunywa pombe. Kwa hiyo mimi ninachokushauri ndo hicho, ila mitaani sio salama sana.
Mbona wewe mwenyewe bro upo mitaani lakini mbona nyewe mnaishi hivi? Kwani mimi nitashindwaje? Mbona nyewe wenyewe hamjasoma yani?
Mimi hapo unavyoniona hivi, huwezi ukajua wakati wangu, kwa sababu mimi nilivyotoka shuleni tayari nikawa nimepata kazi. Nilipopata kazi tayari siwezi nikaendelea kusoma ili nipate kazi wakati nimepata kazi. Kwa hiyo kwa sababu wewe haujapata kazi maalum, pambana tu ili upate kazi uje uajiriwe kwenye elimu ambayo tayari utakuwa umepambania. Kwa sababu mbona kaka yako anapambana na kusomeshe?
Angalia jinsi ya kufanya, lakini shule sidhani kama nitaenda. Wakina Balesa wale hawajasoma sana wale, wakina Mangi au matajiri tajiri wakubwa, sio kwamba ndo wamesoma. Wengine wana elimu ndogo, akina Diamond darasa la nne ametoboa. Sasa mimi nashindwaje kutoboa? Mimi natoboa nakuwa na maokoto mengi kuliko hata wanaoenda shule. Au mimi mambo ya chuo mimi ya vitu viwili tofauti. Na kwa kama mnanichanganya kwanza kaa. Hapana jamani, mimi sisomi. Madaftari aliyoyaleta napiga msasa, aina ya uza. Jua tu jua lazima anunue vidaftari. Mimi mwenyewe hajasoma hapa analazimisha kusoma. Najua shule yenyewe ni kama kutafuta, watu tunapata tabu kule, wanataka mambo mazuri.
Tafuta mwenyewe.
Some
Aisee bwana Nikas, naona nimejifunza kitu kikubwa sana.
Naam.
Sasa nitaongea na kaka yangu.
Haina shida.
Basi mimi sikai, mimi naondoka.
Haya, haina shida.
Haya bwana Nikas.
Naye huyo bro ni hana akili. Nilijua labda hata akasema mdogo wangu jichange mitaani, naye anasema niende chuo. Hawa ni wale wale. Kwanza mimi sielewi mtu hapa. Yaani nikiamua hata kuvuta bangi ile nampuliza nazo usoni afu. Mimi sitaki shule.
Ah, safi vipi?
Safi, ni kwema?
Ni kwema.
Niambie blaza. Na huko ni salama, umefanikiwa?
Nimefanikiwa ise. Lakini kwa muda huu nahisi niko busy. Kwa hiyo acha nifike nyumbani alafu baadaye tutawasiliana.
Oh. Basi sawa blaza.
Ah, sawa.
Ah,
Poa mzima. Unaendeleaje?
Ndio vizuri.
Jana nilikuja kwenu sikukuta.
Bwana.
Nilikuja, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa around, sasa unajua ratiba zangu za kuzurura.
Vipi rafiki yangu, mpango wa chuo?
Mimi niko pale pale kwamba siendi.
Uko serious kabisa?
Nipo serious ingawa mambo sasa yako vizuri kule nyumbani, lakini ndio ratiba zangu ishaamua.
Ubadilishe mawazo yako.
Nikishapanga kitu bwana, kwa nishapanga. Yaani kubadili tena unakuwa kama mtoto. Mimi sasa.
Sasa kakako, rafiki yako sasa umemwambia kakako. Kakako kachukua jukumu gani juu yako wewe?
Naona tu habari za misosi ndo saizi tumeanza kusumbuana. Na hata kulala ndo maana. Kama siku ile nikakwambia ndiye nilale kule.
Wewe nikasio naangalia muda kupiga simu. Sasa napiga simu saa 4 ile.
Sasa shida iko wapi?
Nilikuwa na wazazi.
Sasa wazazi wasichokijua nini?
Kivipi yani unajua? Mimi tuko tofauti.
Sawa, lakini kwenye matatizo sasa nitajizuia.
Okay, basi sawa. Kwani unaenda wapi?
Mimi ndo naelekea home.
Ah, mimi nienda kwa rafiki yangu.
Haina shida tu.
Sawa, bye.
Hivi huyu mwanamke ananitafuta nini mimi? Haiwezekani kila siku namuelekeza nashindwa kunielewa. Anatumia pesa anavyojua bila ridhaa yangu, bila hata taarifa. Hata kama ni kudharauliwa, basi nimedharauliwa vya kutosha. Sasa ngoja aje.